Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wa channel ya Sultan Online TV, matumaini yangu ni wazima wa afya, japokuwa itatokea mtu ana maradhi, basi Mwenyezi Mungu ampe taufiki, amuondoshee maradhi, ampe afya iliyokuwa njema. Na wale waliokuwa katika shughuli zao mbalimbali, Mwenyezi Mungu azidi kufungua riziki za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Na wale ambao wanaondamwa na hasadi za aina mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awaepushie hasadi hizo, awatie nguvu katika maisha yao. Leo nataka tupeane ilmu kwa ajili ya kuweza kupambana na vitu vifuatavyo. Inawezekana ukawa una tafurani katika kazi yako, pengine umegombana na bosi wako, umefukuzwa kazi, basi nataka nikupe namna ya kuweza kurejesha heshima yako. Lakini vile vile inawezekana biashara yako imelega kadha wa kadha, nahitaji uweze kurejesha nguvu katika biashara yako. Lakini inawezekana ikawa ni fundi ujenzi, fundi gereji, kadha wa kadha, basi unahitaji kuweza kuweka mvuto mkubwa katika kazi yako. Basi nataka nikupe jambo ambalo utalifanya litakupa manufaa makubwa sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa jambo hilo, maana yake kuna neno unatakiwa kulisoma, na neno ambalo unatakiwa kulisoma ni neno zito sana. Yaani katika neno zito ambalo litakupa tija na maslahi katika upande wako kwa muda mfupi, basi ni hili nitakalokuambia. Utatumia kusema maneno haya: ahamun sakakun kharau yaswi, ahamun sakakun kharau yaswi, ahamun sakakun kharau yaswi. Utasema maneno haya mara 1111. Ukiyasema maneno haya kama ni swala subuhi, basi mpaka jua linazama ushapata majawabu yake. Na kama utayasema maneno haya takriban pengine dhuhuri, kabla jua kuzama tayari ushapata majibu yake. Utarejesha heshima yako. Kama ni bosi, basi atakutafuta uweze kurejea kazini. Kama ni katika biashara yako, basi utavuta watu wakubwa katika biashara yako. Kama ni fundi, basi utatafutwa na watu wakubwa kufanya kazi zilizokuwa kubwa katika kazi zako. Lakini hata kama una kampuni, kampuni inalegalega, basi ukisema maneno haya, wallahi watakuja watu wenye hadhi zao, watu wakubwa kutaka kufanya kazi na wewe katika kampuni yako, na itanyanyuka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wewe unataka kuwa karibu na watu wakubwa, unataka kuwa karibu na yani wenye hadhi zao, watu wenye hadhi zao, wakakuthamini na wewe ukawathamini, basi tumia maneno haya, tia nia yako, fanya hivyo. Ahamun sakakun kharau yaswi, ahamun sakakun kharau yaswi, basi itakupa majibu mazito sana kwa hili utakalolifanya. Lakini hii inakupa mvuto katika mambo mengi sana, lakini asilimia kubwa ni yale mambo mazito ambao wewe unaona yanakuumiza kichwa. Fanya hili, uwe una kesi, uwe una nini, una kadha wa kadha, fanya hili, wallahi utayapata majibu yake. Mimi nakwambia hivyo. Tulikuwa tunafanya harakati ya ujenzi wa msikiti, lakini zikaingia hasadi za hapa na pale. Lakini tulikaa mimi na jopo langu tukafanya hii dua, tukamwambia Mwenyezi Mungu haya maneno, wallahi huwezi amini, alitokea mtu hatujui wapi alipotoka, Akaja akatuletea matirio yote ya vifaa, kuanzia nondo, sementi, matofali, vyote akatuletea. Wallahi, sasa hivi msikiti tumemaliza, kila kitu tumefanya, na Mungu amejalia tukasimamisha darsa mbili, lakini Mungu amejalia mpaka sasa hivi hapa tumeijenga nursery school. Yani maana yake na hivi hapa tuko katika mbioni kwa ajili ya kufungua darsa la ujasiriamali kwa ajili ya wanafunzi kushona shona chalani wa kadhalika. Tazama, na ndio maana nikakwambia useme maneno haya kwa sababu mimi yamenipa manufaa pamoja na jopo langu, nimeona umuhimu wake. Ndio maana hata wewe ndugu yangu, tafadhali fanya haya, alafu na wewe utayaona majibu yake, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia utanitafuta na mimi ili kunipa taarifa kwamba shekhe, somo uliotufundisha limeleta manufaa makubwa sana. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.